Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mama Janet Magufuli, Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, Waheshimiwa mawaziri wenzangu mliopo, leo ni siku ya pekee kabisa kwa sisi Wanairinga kuwa wenyeji kwa Mheshimiwa wetu Rais, lakini pia kuwa wenyeji kwa wageni wengi, ikiwa ni pamoja na mabalozi wanaowakilisha nchi mbalimbali na mashirika ya kimataifa. Baadhi yao wako hapa, wengine hawakuja kwa sababu mbalimbali, lakini wametoa salamu za pekee kwako wewe Mheshimiwa Rais, kwa wafanyakazi wa Tanzania na viongozi wao. Mheshimiwa Rais, leo uwanja wa Samora umefurika. Iringa itakuwa ni makao makuu ya utalii ya mikoa ya Kusini. Hilo tumeshalifanya. Mkuu wa mkoa ameitisha vikao na kukaribisha viongozi wa mikoa mingine, na hasa wewe umeshachukua maamuzi kwamba uwanja wa Nduli utarekebishwa na kuweza kuchukua ndege kubwa zaidi kama zile za Bombardier. Na umeshachukua maamuzi kwamba barabara ya kutoka hapa Iringa kwenda hifadhi ya Ruaha itakuwa katika kiwango cha lami. Mara nyingi Mheshimiwa Rais, umenipa nafasi ya kuzungumza na wewe, na mimi nimekuwa na kuomba na kukukumbusha kuhusu maendeleo ya mkoa wa Iringa. Umenisikiliza na umesikiliza na kutekeleza ahadi zako. Hapa Iringa peke yake mjini barabara zimetengenezwa kwa kutumia bilioni 6.4. Shule kongwe kama vile Tosamaganga nilikosoma mimi, na kuna wakati fulani Mheshimiwa Rais, karibu nusu ya mawaziri wako wamesoma Tosamaganga. Shule ya Malangali, shule ya Ifunda, hizi shule kongwa zimeboreshwa na kukarabatiwa. Asante sana. Miradi ya afya na maji ni mabilioni, siwezi kusema, lakini kubwa nyingine tusisahau, kabla hujafika hapa umefungua barabara kuu ya Afrika, Afrika ya Kati na Afrika ya Mashariki, ambayo hata wazungu wanasema the Great North Road. Barabara hii inapita katikati ya mkoa wa Iringa. Juzi pale Isimani umesema barabara hii iwe ni mkombozi kwa watu wa Iringa. Wanairinga wenzangu, barabara hii inapita katikati ya mkoa wetu. Hii ni fursa ya pekee kwa wafanyabiashara, kwa wawekezaji, na tunawaalika wawekezaji zaidi kutumia barabara hii ambayo ni kiungo cha pekee. Mheshimiwa Rais ametuletea Dodoma kama makao makuu. Wanairinga, Dodoma hapa lazima mfaidike nayo.